Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Ushindani wa Clouds Media na Wasafi Media umekuwa ni mkubwa sana sasa hivi, na baadhi ya wasanii tunaona wamejigawa sasa hivi, wengine wapo Wasafi Media, wengine wanashabikia Clouds Media, na tunaona toka Wasafi waweze kutangaza Wasafi Festival, pia kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanarushwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, Wasafi wenyewe wakitupa madongo kwenda Clouds Media, lakini pia hata Clouds Media wanaonekana kutupa madongo kwa Wasafi Media. Lakini tunaona pia siku ya jana Fidq ambaye yeye atashiriki fainali za Tigo Fiesta 2018 ambayo litafanyika tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018 pale Leaders Club. Kwenye moja ya teaser ambayo inapromoti tamasha hilo, Fidq ameongea maneno ambayo yaliwaudhi baadhi ya mastaa na kuamua kuanza kumtukana kwenye mitandao ya kijamii. Leo hii tena Fidq ameweza kuomba radhi kwa kile kitu ambacho alikifanya, na by the way mashabiki wameweza kumuelewa, wengine wameendelea kumkunjia. Sasa hivi imekuwa ni zamu ya Konde Boy all the way kutoka Mtwara, sehemu ambayo Wasafi Festival ndiyo itaanza kwa mara ya kwanza kabisa, ambayo itatimua vumbi tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018 na kutembea kwenye baadhi ya mikoa ya hapa Tanzania. Konde Boy ameweza kuandika conversation yake na Mr Eazi kutoka Nigeria na kuambatanisha na caption moja ambayo iko very harsh, ya hasira sana, akimaanisha kwamba watu hatuwalazimishi kuja kwenye matamasha yaliyobuma, wenyewe wanakuja na tamasha letu limeshafika hadi Ulaya. Na akatupa tena dongo kwa moja ya wafanyakazi wa Clouds, japo hajamtagi, lakini kuna watu wanaanza kuguess kwamba kuna uwezekano kuna mtu yuko ametagetiwa kwenye caption hii, na kusema kwamba waambie wenzako hao ni mwaka wa pili sasa mpigi ngoma zangu, lakini mpaka sasa hivi kila mtu anayekuja hapo atataja jina langu la Harmonize. Nimezaliwa kuwa star, nimezaliwa kuwa star na hakuna yote anaweza kumshusha Harmonize. Huo ndio ujumbe ambao unabeba kwenye caption hiyo ya Harmonize. Nikinukuu ujumbe huu wa Harmonize, ameandika kwamba Africa is so proud of you. Bro, you are true born star. We can wait to share a stage with you. My people, go listen and download this brand new hit album, Lagos to London. Akamtagi Mr. Eazi, out now. Kisha umtagi choko wenu aliyekosekana kwenye listi ya kwanza ya Dudu, umwambie sie hatuwalazimishi watu kuja vitu vilivyobuma. Taarifa zinafika mpaka Ulaya. Mwaka wa pili huwa mpigi ngoma zangu, na kila anayefika hapo ukimuuliza anataja hili jina. Don't fuck with me bro, I was born a star. Akaeka hashtag Konde Boy, tukutane Mtwara, hashtag Ngwanda 24/11/2018, tarehe ambayo tamasha hilo la Wasafi Festival litaanza rasmi kabisa. By the way, ujumbe huu wa Harmonize watu wameweza kupokea katika sura tofauti tofauti sana. Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Harmonize hatakiwi kufanya hivi kwa sasa na kuanza kurushiana madongo na media kwa sababu yeye bado mdogo sana, aache mambo yafanya kina Diamond Platnumz huko mabosi ambao tayari nao wanamiliki media zao. Wanaona kabisa kwamba Harmonize anajitengenezea uhasama na watu, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba it's okay kwa sababu upande wa pili wa ushindani wao ambao ni Clouds Media pia baadhi ya wafanyakazi wanarusha sana madongo kwa watu wa Wasafi kwa ujumla. So baadhi ya watu wanasema kwamba it's good Harmonize.